Mwema bagwitu.
Hela ya kodi na inywe ya pombe, mwenye nyumba akinidai nampiga makonde we.
Yupo hapo nje.
Ah, nani tena yupo hapo nje?
Huyo ambaye unasema akikudai hela yake utampiga makonde.
Nani mwenye nyumba?
E, yupo hapo nje.
Mimi nilikuwa naimba tu.
Ye mwenyewe anapenda sana nyimbo. Nenda kamuimbie.
Tushindwe hata kuimba sasa.
E, anapenda sana nyimbo, tena ni muda mzuri unaenda kumuonesha kipaji baba. Ni muda mzuri kabisa. Unamwambia tu tofauti na kukulipa kodi yako baba, nina kipaji kingine cha kuimba. Yuko hapo nje, nenda kamuimbie.
Da, jamani.
E, msanii, nenda kamuimbie, yuko hapo nje. Mabagwitu. Hii Januari. Mtu hataishi kwa nyama tu bali kwa mchicha na mboga za majani zinaongeza damu kwanza.
Mama, mwenye nyumba anakutafuta na kuulizia huko.
Sema. Akinipata nite Manara limekaa hapa.
Du, alafu mama, ile hela yangu vipi yenyewe nilikuwa zima ile?
Nini tena? Mabagwitu. Kwani kile chakula wewe ukula?
Nilikula.
Au nilikuwa naenda kuzinunulia ng'ombe ukaenda kuzinunulia paka huko ndani, au nilikuwa naenda kuzinunulia mende? Sina wewe ulikula?
Ndio.
Tena ulichagua nyama kubwa kubwa, si ndio?
Ndio.
Eh, usinidai mimi.
Mama, lakini si uliniambia utanilipa lakini.
Mimi si nimekusomesha wewe.
Ndio.
Nimekulea kutoka mdogo mpaka umekuwa hapo. Sasa hizi unaanza kunitukana mamako.
Ah, hapana, mimi sijatukana mbona.
Hayo ni matusi, hayo kwetu tunahesabia tu ni matusi. Kwanza uwe ni uuaji, unataka kuniua mamako, wewe ni katili tayari mababu tu.
Basi mama, basi.
Naenda kuita majirani, unataka kuniua.
Iache tu hiyo hela, iache.
Wewe mtoto.
Iache mama.
Mababu tu, ila Manara alianzaje Manara? Alianzaje? Mababu tu.
Mama.
Sema.
Mimi natoka naenda kule chini, naenda gym.
Gym ndo nini?
Gym kufanya mazoezi.
Unaenda kufanya mazoezi?
Ndio, naenda kufanya mazoezi.
Mazoezi ya nini?
Mazoezi ya kunyanyua vyuma, misuli itune, yani niwe vizuri, mwili uwe safi.
Mababu tu. Na Januari yote ukanyanyuage vyuma baba. Ni Januari yote hizo ukanyanyuage vyuma marafiki kweli uko na akili timamu? Haya, hiyo misuli ukituna ni ya kazi gani hiyo misuli ukituna?
Niwe na kamwili fulani sexy sexy yani.
Kamwili fulani sexy sexy. Mababu itu. Aha, nimeelewa sasa. Ule ugali wa kuna hotpot nani alikula?
Nilikula mimi wote ule.
Aha, ko unanyanyua vyuma ili uje tukomoe humu ndani, si ndio?
Hapana.
Hii Januari yote unanyanyua vyuma ili uje tukomoe humu ndani, si ndio? Aya, sasa tuambie wewe, ada tukalipe gym, tukalipe shuleni.
Ah, sasa mama, si mazoezi tu nafanya.
Si kuna gym ndio unazingatia sana baba, unazingatia sana kunyanyua vyuma. Tuambie sasa tukalipe gym ada, tukalipe shuleni.
Tukalipe shuleni, yale ni mazoezi tu.
Wewe ndio umeamua, subiri kwanza nijifute, subiri. Wewe ndio umeamua sasa kwamba ukanyanyuaga vyuma badala ya kuzingatia masomo ukazingatia sana muda wa kwenda kwenye vyuma, ila shuleni asubuhi tuwaga tunakuja kukuamsha na fimbo, si ndio?
Hapana.
Alafu unanyanyua vyuma Januari ilivyo na njaa hivi. Ukarage ule ugali wa kula watu watatu, wa kula watu watatu. Ukaraga ugali wote ule, afu mababu wetu. Baba, kuanzia leo ugali humu ndani nitakuwa nakuuzia sahani ya ugali na maharage na mboga za majani 3500.
Ka, jamani, sasa mimi nimekosea wapi hapo? Kunyanyua vyuma tu.
Tusibishane. Nimekwambia ugali na mboga za majani na maharage 3500. Ukitaka na nyama 4000, ugali samaki 5000. Tumemaliza. Ugali na maini 6000, wali na kuuzia 7000 kwa sababu ni wewe mtoto wangu. Tumemaliza mimi. Ukatunyanyulia vyuma tukomoe humu ndani kama unajua kutafuta hela.
Ela mama.
Kama unajua kutafuta hela Januari yote endelea. Endelea. Si tule tusichana tu pale juu tunakudanganya. Unajiona Manara sasa. Tule tusichana tunakudanganya, unajiona Manara. Endelea baba, endelea. Mabagu itu. Alo. Magdalena Komwe. Sasa Magdalena na Komwe lote ile utaki hujapata mume mpaka saizi. Sikiliza sasa Magdalena, tuongee habari za maana. Hii Januari unaona ilivyo ngumu. Hauna hata kamchumba kenye kanataka kaje katoe mahari hapa. Yule mbaba wa pale juu mwana kitambi yule aje kutoa mahari. Kale kakaka kananilika kule chini kwa bibi kule. Kenye kalikuwa kanakufuataga hadi nyumbani, kalikuwa kanaruka ukuta hapa, nilikazaba siku moja makofi kakakimbia. Akaja na kaje kutoa mahari. Magdalena nilikuwa sasa tutaishije, tusurvive vipi Januari, tutasurvive vipi? Baba kutu Januari ngumu. Magdalena, kama una kamtu kanakuja kutoa mahari, nimepunguza bei Januari, nimepunguza bei. Kama hata mtu ana 200,000, ana 200,000. Hata kama yupo 50,000 Magdalena mlete. Hata kama yupo 50,000, nimepunguza bei saizi mahari. Wa 25,000 hayupo. Aya Magdalena, basi kama una mkaka mmoja hata 15,000 waambie waniletee. Mimi napokea hata 15,000. 5,000 hamna. Magdalena, basi hata wabuku kama yupo Magdalena mwambie aje atoe mahari, nina shida na hela nungu se. Mabagu, hebu ngoja niangalie waraka wa pili wa Yohana. Labda kuna mbinu za kusurvive Januari. Mbona kama mambo yamenibana? Yamenibana mpaka kwenye koo. Hey.
Sije nikajiaji Manara mimi. Mwema babu itu. Kwa mfano Haji Manara angekuwa ndo Mnyakyusa. Mababu itu.
Mama.
Sema.
Mama, nina shida, nilikuwa naomba hela.
Chukua ulipoiona.
Sasa mama, ndo majibu gani haya?
Ya nekta.
Naomba hela za madaftari mama, shuleni mimi madaftari sina.
Unaenda kuandika, unaenda kusoma?
Naenda kusoma na kuandika.
Unaenda kusoma. Kusoma na kuandika. Ulishaandika chekechea? Ndio walikuwa wanasema daftari la muandiko, daftari la kusomea na kuandika chekechea. Sasa hizi unaenda kusoma baba.
Eh? Ah. Basi hela ya vifaa vya michezo.
Vifaa vya michezo?
Eh.
Unaenda kucheza, unaenda kusoma?
Naenda kusoma.
Unaenda kusoma?
Eh.
Haya, tumemalizana mimi na wewe.
Ah, lakini
Hamna habari za vifaa vya michezo. Unaenda kusoma, unaenda kucheza?
Da, ila mama naenda kusoma.
Unaenda kusoma.
Eh.
Safi.
Basi naomba hela ya gari, lile basi la shuleni.
Hey. Mungu alikupa miguu ya nini?
Miguu ya kutembelea.
Sasa gari la nini? Ushindwe kutembea hapa mpaka shuleni? Pumbavu nini? Unakanyaga kukanya roho pasi, unatembea kwa mguu mpaka shuleni. Unaanza kuleta mambo ya anasa sasa hizi Januari yote hii hapa. We mtoto. Mbona mambo ya ovyo hivi? Se.
Da, sawa mama, basi naomba hela ya nanili. Hela ya nani?
Nini tena?
Hela ya viatu mimi sina.
Vile viatu vya babako, si mguu mko sawa vile viatu? Havikutoshi wewe.
Mimi nanitosha, lakini sasa
Chukua vile, vaa.
mimi kama sio mtoto wako.
Suruali ya blue ile pale, tena kama shuleni mnavaa zile zile. Suruali ya babako ile ya blue kubwa kubwa, punguza shuleni.
Ah, mimi naenda kujiuza.
Tumemalizana mimi na wewe. Mabagu tu. Kwa mfano nikaamua tu nijibane bane, eh? Niamkage asubuhi, nisile, nipitishe. Niwe nakula tu jioni kwa siku nilikuwa nakula 1000 moja. Najibana yani, najibana kabisa, najibana hivi. Nakula 1000 moja. Nakula mchicha asubuhi. Eh? Nakula jioni kamchicha fulani kakukaranga. Unga upo. Nikaugali na mchicha. Kwanza hiyo 1000 ni nyingi. Kwa mfano kwa siku nikajibana nikala 700. Kwani nikifuruliza, eh? Nikala labda hivi mboga za majani mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 7 labda nijibane bane. Si nitakuwa na maisha mazuri mimi, nitakuja ninunue hata gari kwa kujibana, kwa kujitunza, kwa kuongeza damu. Kwanza mimi ndo nitakuwa mtu wa mfano, nitakuwa mtu wa kuchangia damu. Sio kwamba labda naogopa Januari, hapana, lakini najitahidi kujibana ili nipate mbinu ninunue kagari, si ndio? Mabagu di Januari itaniua. Lakini sio kwamba sili kwa sababu ya Januari, hapana. Natamani yani kujibana bana, nijibane bana niongeze damu, nisile manyama nyama. Unajua nyama ni dhambi. Wewe unashikaje kiumbe, unaenda kukiua, unachinja, unakula kweli? Unajua kuku na zenyewe zina familia, ng'ombe nazo zina familia. Kwa hiyo lazima tuishi kiutu, lazima tuishi kiutu. Tujitahidi kula mboga za majani. Kwa unakula tu mboga za majani hapo na unachemsha vizuri, unakula tena uweke hata chumvi. Chumvi, mafuta, uweke mafuta na weka chumvi tu, unakula vizuri, unamaliza Januari yako safi, Februari safi, unamaliza ile Machi Aprili safi, unaingia mwezi wa 6 unakuwa umetulia Juni. Unakuwa umeongeza damu mwilini, unakuwa mtu wa mfano, unakuwa mnene, ngozi inakuwa imetakata kutokana na mboga za majani, yani unakuwa safi, nywele zimesimama zimeota ngwe, safi. Ukuja kanunu, mambo ni wa wa. Ngoja nianze kujibana bana mimi. Siwezi kula nyama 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 kwanza dhambi. Hata vitabu vya dini vimeandika nyama dhambi. Ndio maana wanatukataza kataza sana kula hizi kitimoto sijui nini nini. Ndio maana najua ni dhambi. Bora mboga za majani tujibane bane. Mnakuta tu utani utani hivi hivi tu mwakani, sio mwakani. Mwezi wa 6 nanunua kagari kutokana na kujibana bana. Mimi ni mtu mkubwa sana mimi. Nimewaza mbali, halafu nina future, nimewaza mbali. Nimewaza mbali kwa sababu nimeona mbele kwamba nina uwezo wa kuja kununua kagari kutokana na kujibana bana, kubana matumizi, na matajiri wote wanabana matumizi. Kwa nitaanza kula mboga za majani ili nitakate mwili nijibane niwe vizuri. Nimepata mbinu, nimepata mbinu, nimebuni mbinu.